Bismillahir Rahmanir Rahim.
فالله لا يهلك مجتمعا فيه الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر أبدا.
Na Allah haangamizi mkusanyiko ambao ndani yake kuna kuamrishana mema na kukatazana mabaya kamwe.
إنما يهلك المجتمع الذي ليس فيه أمر بالمعروف ونهي عن المنكر.
Na hakika si vinginevyo, anaangamiza mkusanyiko ambao ndani yake hakuna kuamrishana mema wala kukatazana mabaya.
وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون.
Na hakuwa mlezi wako ni mwenye kuangamiza vijiji kwa dhulma, yani kwa kuvidhulumu, na hali ya kuwa watu wake ni muslihun, yani wenye kutengeneza.
وجود الصالحين فقط ما يكفي،
Kuwepo wema tu wala haitoshi.
لا بد أن يكون الصالحون مصلحين أيضا.
Hapana budi kuwa wema ni watengenezaji vile vile.
وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون.
Na ndani yake, yani katika hiyo aya, na hakuwa mlezi wako ni mwenye kuangamiza vijiji kwa dhulma, yani kwa kuvidhulumu, na hali ya kuwa watu wake ni wenye kutengeneza, yani muslihun.
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Na wale ambao wanaoshikamana na kitabu na wakasimamisha swala, hakika yetu sisi hatupotezi malipo ya wenye kutengeneza, yani wale ambao ni muslihun.
لهم أجر عظيم.
Wana wao malipo yaliyokuwa makubwa.
وقد قال صلى الله عليه وسلم: طوبى للغرباء.
Na amesema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kufaulu na kuwa na hali mzuri kwa wale ambao watakaokuwa wageni.
قيل: ومن الغرباء يا رسول الله؟
Pakaulizwa, ni kina nani hao wageni, ewe Mtume wa Allah?
قال: الذين يصلحون ما أفسد الناس.
Akasema ni wale ambao wanaotengeneza yale ambayo walioyaharibu watu.
رواية الذين يصلحون إذا فسد الناس.
Katika riwaya ni wale ambao wanaotengeneza pale ambapo wanapoharibu watu.
الرواية الثانية: الذين يصلحون ما أفسد الناس.
Riwaya ya pili, wale ambao wanaotengeneza yale ambayo walioharibu watu.
فلا يكفي أنهم يكونون صالحين.
Na wala haitoshi kuwa kwao ni wema.
نعم، الصالح ينجو في الآخرة،
Ndiyo, wema wanaokoka akhera,
لكن في الدنيا إذا لم يصلح لا ينجو.
lakini katika dunia wasipokuwa wanatengeneza hawafaulu wala hawaokoki.
إذا نزلت العقوبة عمته وعمت غيره، ولكن يبعث يوم القيامة على نيته.
Ikiteremka adhabu inawapata wanaohusika na wasiohusika, yani waliokuwepo na wasiokuwepo, lakini siku ya Kiyama watafufuliwa katika nia zao.
أما في الدنيا فتصيبه العقوبة وهو صالح. نعم.
Lakini katika dunia inampata adhabu na hali ya kuwa yeye ni mwema. Naam, ndiyo. Hii ni nasaha iliyokuwa mzuri kutoka kwa Sheikh Imam Fauzan hafidhahullahu ta'ala. Ni nasaha ambazo anahusia Sheikh, Allah muhifadhi, juu ya swala zima la kuamrishana yaliyokuwa mema na kukatazana yaliyokuwa mabaya. Kufanya hivyo itakuwa ni sababu ya kunusurika na adhabu katika dunia na vile vile kunusurika na adhabu yaumul qiyama mbele ya Allahu tabaraka wa taala. Wallahu a'la wa a'lam.